Katika risala yenu na taarifa aliyoisoma katibu, yamezungumza mambo ya chama na mambo ya kiserikali. Katika mambo ya kiserikali mmezungumza swala la miundombinu ya barabara. Kingugi ya leo siyo ya jana. Yapo mabadiliko makubwa ambayo tumefikia. Barabara ya zege tumeisogeza hadi pale ilipofikia. Lakini habari njema, tunasubiri tu mvua hizi zikate. Tuna kipande cha barabara tunakisogeza mpaka kuwasogea wananchi mliopo huku. Kwa hiyo majibu ya barabara na miundombinu tunaendelea nayo, si kwa Kingugi tu. Lakini mmezungumzia swala la mfereji wa Kwashego. Mfereji wa Kwashego ulipoanzia haukuwa katika hali ile, mafuriko yalikuwa kila mahala, lakini tumeanza, tumefikia tulipofikia, na mwaka huu chini ya mradi wa uboreshaji wa makazi wa jiji la Dar es Salaam, Dar es Salaam Metropolitan Development Project DMDP, tunaenda kumaliza iko kipande cha mfereji mpaka mto Mzinga. Tunaenda kuboresha kituo cha ile zahanati. Sasa hivi tuna mpango wa kujenga kituo cha afya katika kata yetu ya Kiburugwa. Wataalamu wa uthamini wameshakuja, wameangalia maeneo mbalimbali, watatuletea majibu ni lipi eneo sahihi ambalo litafaa kujenga kituo cha afya. Lakini kwa sasa rais wetu, mama yetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo hicho cha afya. Kwa hiyo hapa Kiburugwa tutakuwa na zahanati ya kata ya Kiburugwa, lakini tutakuwa na kituo cha afya cha kata ya Kiburugwa. Lakini mwisho wa siku mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ametupa bilioni 10 kwa ajili ya kujenga hospitali maalum pale Zakio.
Ndugu zangu viongozi, sisi tulichaguliwa tarehe 5 mwezi wa tarehe 8 mwezi wa 5 2022. Mpaka sasa hivi tuna mwaka moja na miezi. Naomba sana uelewe hivyo, na naomba nikaribishe ndani ya tawi la Kingugi B, ndio chama ambacho kinafanya mengi sana ndani ya tawi hili. Kingugi B oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati ya siasa ndani ya tawi la Kingugi B wamefanya mikutano yao mbalimbali. Kwa hiyo kamati ya siasa inaipongeza sana ndani ya mkutano huu wote. Kamati ya siasa Kingugi B oye! Mgeni rasmi, pamoja na hayo, tunaomba kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa mwenyekiti wetu serikali ya mtaa. Mwenyekiti wetu serikali ya mtaa amekuwa mwema sana kwetu kwa kuwa amekuwa akitualika kwenye vikao vyake vya ndani na vya nje. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa wa Kingugi anaitwa Seif Magenge ni mtu mwema sana ndani ya Chama cha Mapinduzi, na kwetu kama chama tunampa pongezi kubwa sana, na ninamuomba aendelee kuwa na moyo kama huo.
Tumeenda vizuri. Kwa namna kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbagala, Mheshimiwa Abdalla Chaurembo. Kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, mkutano wetu wa leo ni mkutano mkuu wa tawi. Kwa kila mwaka ni lazima tukae mkutano mkuu wa tawi wa Chama cha Mapinduzi. Faida zetu za leo ni kukutana na wananchi, kukutana na wanachama, lakini pia kukutana na wananchi. Faida nyingine ya leo ni kuwaalika viongozi wa serikali ambao tulikuwa tunao leo, Mheshimiwa mbunge ambaye alizungumza kupitia mkutano wetu wa leo wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kingugi B, mkutano mkuu wa mwaka. Mheshimiwa mbunge aliweza kupata fursa ya kuzungumza na wanachama lakini pia na wananchi wa mtaa wa Kingugi kuwaeleza maendeleo ya kata yetu ya Kiburugwa na jimbo la Mbagala kwa ujumla.
Naitwa Mwanami Sefu Mnemba, ni mwenyekiti wa tawi la Kingugi B.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa mheshimiwa mbunge kwa tendo alilofanya leo ya kuchangia katika tawi langu mabati na kuchangisha fedha ambazo kwa ajili ya ujenzi wa jengo letu la CCM tawi la Kingugi B. Hiyo pongezi nampa sana na nampenda sana. Na pili nampa pongezi mwenyekiti wangu wa mtaa kwa kazi kubwa aliyoifanya kufanikisha mkutano huu ukiwa wote pamoja. Tatu, napenda kupongeza kamati ya siasa kwa kazi kubwa aliyoifanya kuwakilisha kufanikisha mkutano huu kufanyika ukiwa salama.